Wakati The Boss Lady Zari ambaye ni ex pamoja na mzazi mwenzake na Diamond Platnumz akiendelea kutuonyesha mapenzi motomoto ambayo wanayofanya hivi sasa na mpenzi wake wa hivi sasa ambaye anajulikana kama Shakibu. Leo mapema kabisa Tanasha Donna naye ambaye ni ex na mzazi mwenzake na Diamond Platnumz ametambulishwa kuwa mpenzi mpya wa Omah Lay. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Omah Lay amemposti Tanasha Donna huku akimtaja jina lake na kuweka kopa fulani la blue kwenye picha hiyo. Lakini hakuishia hapo tu, Tanasha Donna mwenyewe alikuja akaichukua picha hiyo na kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram huku akimtaja Omah Lay jina lake lile ambalo watu wengi hatulifahamu jina kamili, tunaweza tukasema jina la ubatizo au vipi bwana. Tanasha Donna ameriposti picha hiyo kwenye ukurasa wake wa Instagram huku akisema "I'm proud of you Stanley." Huo ni ujumbe ambao umewafanya watu wengi sana wa conclude ama wachore hitimisho kwamba inawezekana kabisa Omah Lay amemtambulisha Tanasha Donna kuwa mpenzi wake mpya, na inawezekana kabisa Tanasha Donna na Omah Lay wapo kwenye mahusiano kwa muda fulani hivi. Haiwezekani, haiwezi kawa ghafla kiasi hicho, huku wengine wakidai kwamba hapa kuna uwezekano wa kuna promotion inafanyika, unawezekana kuna kazi ambayo wameshaifanya Omah Lay pamoja na Tanasha Donna ambayo hivi karibuni itatoka. Lakini swali ni kwamba wasanii wa Nigeria mara nyingi promotion zao huwa haziko hivi. Tumeshashuhudia mara kibao tu wakifanya promotion za ngoma zao ama kazi zao mpya ambazo zinatoka, huwa hawafanyi promotion kama hizi hapa. Kwa hiyo watu wengi wanajadili na kusema kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa kuwepo kwa penzi jipya kati ya Omah Lay pamoja na Tanasha Donna. Huku sasa watu wengi wakijadili kuhusiana na hiki ambacho kinatokea kati ya Tanasha Donna pamoja na Omah Lay, lakini pia kinachotokea kati ya Zari pamoja na Shakibu au vipi bwana. Kumbuka kuwa hawa wote ni maex pamoja na wazazi wenzake na Diamond Platnumz. Kwa hiyo mara nyingi wanapoingia kwenye situation kama hizi, jina la Diamond huwa linatajwa katikati yao au vipi bwana. Tunafahamu kile ambacho kinaendelea kati ya Zari pamoja na Shakibu, lakini Diamond mara nyingi amekuwa akitajwa katikati ya mahusiano hayo mapya. Lakini pia leo baada tu ya Omah Lay kuposti picha hiyo na kuonekana kama amemtambulisha Tanasha Donna kuwa mpenzi wake mpya, kuna maneno ambayo yameibuka mitandaoni, watu wakijadili kuhusiana na Diamond, Tanasha pamoja na Zari the Boss Lady, huku wengi wakitoa lawama kwa Diamond kwamba Diamond ni mtu wa namna gani, huwa anafikiria kitu gani pale ambapo anaamua kuwaacha wanawake wazuri kama hawa Tanasha Donna, lakini pia Zari the Boss Lady. Alikuwa na Zari ambaye ni mzazi mwenzake na ana watoto wawili hivi sasa, ni mwanamke ambaye ameishi naye vizuri tu kwa muda fulani hivi, lakini baadaye aliachana naye. Tukaja tukaona pia kwa Tanasha Donna ni mwanamke ambaye ameishi naye kwa muda fulani hivi na wakazaa mtoto mmoja, lakini akaachana naye. Lakini ukiangalia wanawake wote hawa wawili ni warembo kinoma noma, lakini hapo hatujamtaja Mobeto, hatujawataja pia wengine ambao Diamond aliwahi kuwa nao kwenye mahusiano na mahusiano yakakaa kwa muda fulani tu hivi afu yakavunjika. So watu wanajiuliza ni nini ambacho Diamond huwa kinamdanganya kwa wanawake kama hawa kuwaacha solemba kama hivyo anapokuwa yupo nao kwenye mahusiano. Vipi kwa upande wako, unahisi ni kitu gani ambacho Diamond huwa anakosea kwenye mahusiano yake? Ni nini ambacho huwa anakiona kama kinamdanganya hivi kwa wanawake kama hawa na kuamua kuachana nao na kufuata maisha zake zingine? Let me know kupitia kwenye sehemu ya comment. Lakini niambie, vipi kwa upande wako, unahisi Omah Lay na Tanasha wapo kwenye mahusiano kweli ama ni kazi tu nahisi ambayo inafanyiwa promotion inakuja hivi karibuni? Mimi naitwa Ima Mwafrika, hii ni Mwafrika Digital. Usiache kusubscribe, lakini pia kulike na kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment. Bye bye.